Asilimia 94 ya watu kwenye dunia wanaamini kwamba maisha ni vita, lakini maisha ni mchezo, na kila mchezo una sheria ya kuucheza. Kwa hiyo kwenye video hii naenda kukupa sheria 4 za kuucheza na kuushinda huu mchezo wa maisha. Sheria hizi tulifaa tupewe pale punde tumeingia duniani, au hii elimu ilibidi ifundishwe wakati tuko hata shule ya msingi au sekondari, kwa sababu ni elimu ya msingi sana. Wanasema kuna elimu ya darasani na elimu ya maisha. Kwa hiyo hii ni elimu ya maisha ambayo tulifaa tupewe wakati wadogo sana. Sasa kabla sijaingia kwenye sheria, nataka kuelezea kwamba, nataka uelewe kwamba dunia au ulimwengu umegawanyika katika ulimwengu mitatu. Kuna ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiakili. Kwenye video hii ninaenda kufocus kwenye ulimwengu wa kiakili na wa kiroho. Sheria ya kwanza, maisha sio mchezo wa kimwili. Maisha ni mchezo wa kiakili na kiroho. Naposema maisha ni mchezo wa kiakili, naenda kukupa mfano. Kwa mfano mimi au kwa mfano mtu ambaye anataka kupunguza mwili, anataka kuwa fit, okay? Kwenye akili yake bado anajiona bado ni yule mtu ambaye hana ule mwili anaotamani kuupata. Anachokifanya yeye, ataingia gym, atafanya mazoezi, atafanya mazoezi, atafanya mazoezi, lakini mwisho wa siku atarudi back kwenye tabia zake, au atarudi back kwenye ule muonekano wake, au ataacha kabisa kwenda gym kwa sababu kwenye akili yake, kwenye ulimwengu wake wa kiakili bado hayuko fit, bado hajapunguza hizo kilo, bado hajioni kama anaweza kufanya au kufikia hayo malengo anayotaka kukiona. Ni sababu pia kwa nini tunaona watu wengi sana au hata wazazi wetu wanakesha sana makanisani, wanasali sana kiroho, wanafoka sana kiroho, lakini wanasahau kwenye akili. Wanaomba pale unapomwomba Mungu, sio kama Mungu hakupi, Mungu anakuwa tayari amesha release, lakini unakuwa hauna ile mental capacity ya kupokea. Kwenye akili yako bado unajiona wewe ni hauna, bado unajiona wewe ni maskini, bado unajiona wewe ni fukara. Kwa hiyo hata kama bado imeachiliwa, hata kama Mungu amesha release kwenye ulimwengu wa kiroho, hauwezi kuipokea kama kwenye akili yako hauamini au haujioni au haujiwazii kama unaweza kumiliki. Twende taratibu utanielewa. Na hizi sheria ninazozisema hapa leo zina imply kwa mtu wa aina yoyote, mtu ambaye ndo anaanza kazi, mtu anayetafuta kazi, mtu anayefanya biashara, au mtu tu ambaye anajitafuta na anatamani maisha fulani, au kuna maisha fulani anayatamani ayaone au yatokee kwenye ulimwengu wake wa kimwili. Hii sheria nikikurahisishia inaanza hivi: kuwa, kutenda, kumiliki. Sasa asilimia 98 tunaamini kwamba nikifanya vitendo ndo nitamiliki ninachokitaka, nikishamiliki ninachokitaka ndo nitakuwa na furaha au nitakuwa na amani, ndo nitakuwa confidence au ndo nitakuwa na mafanikio, nitakuwa kwenye ile hisia ya mtu ambaye amefanikiwa, amepata anachokitaka. Ni hivi, unataka mafanikio, maisha unayotaka, unaamini utayapata kwenye biashara fulani, okay? Utafanya vitendo, utafungua biashara, utaweka mzigo, utauza, utatangaza, halafu mwisho wa siku, kwa sababu hapa akilini bado haujawa unachotaka kuwa, inabidi uwe kwanza tajiri kabla haujawa tajiri. Ile asilimia 2 ya watu duniani ambao ndio hapo tuna mabillionaires, tuna mamillionaires, watu wanao run dunia, wanachofanya wao kwamba nikiwa tajiri, nikiwa kwenye ile mental attitude kwamba mimi ninaweza kufanya chochote, naweza kupata chochote, kila kitu kinafanya kazi kulingana na mimi ninavyotaka, everything works for me, halafu nikafanya kitendo, nitapata yale maisha ninayoyataka. Kwa hiyo the secret ni kuanzia hapa, unaanza kwanza kuwa, halafu unafanya vitendo, action, halafu ndio unamiliki maisha unayoyataka. Sisi tunafanya vice versa. Yeah? Kioo hakikuchekei mpaka wewe umekichekea. Sasa kama wewe kioo umekinunia, una attitude mbaya, una mentality mbaya, alafu unatarajia, unategemea utafanya biashara fulani au utafanya kitu fulani kwa matumaini kitafanikiwa, hakiwezi kufanikiwa. Ndio maana mpaka sasa hivi hakijafanikiwa, au ndio maana mpaka sasa kwenye vitu vyote ambavyo unavitamani kuviona kwenye maisha yako, vitu ambavyo unamwomba Mungu uvipate, bado haujaviona kwenye ulimwengu huu wa kimwili. Sio kwamba Mungu hajaviachia, ameshaviachia, lakini bado hauko tayari kupokea, sababu bado unajiona mtu ambaye hana. Sheria ya pili, wewe ndio umeshika padi za game hili la maisha. Meaning wewe ndio una control maisha yako, wewe ndio unaamua maisha yako yawe. Padi hii hapa, wewe ndio umeishika. Hizi buttons ni hisia zako. Ukiamini kitu kuwa kweli, kitakuwa kweli. Ukiamini wewe haustahili mapenzi, hautakuja kupendwa, wewe utaumizwa tu, ndio maisha yanavyoenda. Ukiamini wewe unastahili mafanikio, maisha mazuri, unaweza kuachieve chochote unachokitaka, ndivyo maisha yanavyoenda. Na jela kubwa ambayo mtu unaweza ukajiweka ni jela ya akilini mwako. Hizi sheria zinaenda kwenye chochote unachotaka kukifanya, kwenye chochote, kwa mtu wa aina yoyote. Umesoma, haujasoma, wewe ni tajiri, wewe ni maskini, mtu wa aina yoyote. Unachoamini kuwa kweli ndivyo inavyokuwa kweli. Kwa hiyo wewe sasa unaamua, wewe unaamuaje? Sheria ya tatu, haupati unachokihitaji, unapata usichokihitaji. Mfano, umewahi kutafuta kitu sana kwa wakati unakihitaji kweli, hujui umekiweka wapi, unakitafuta sana, alafu haukipati, alafu unakuja kukiona muda ambao haukihitaji. Ni mfano mdogo sana, lakini hii concept ina apply kwenye maisha kiujumla. Na ndio maana watu ambao wanahitaji pesa sana wanapata kidogo, na watu ambao hawahitaji pesa kabisa wanapata nyingi sana, kwa sababu haupati unachokihitaji, unapata ambacho tayari Sorry. Haupati unachokihitaji, unapata usichokihitaji. Kwenye hii concept nataka kuongelea detachment, kuachilia au kujitenga na kitu ambacho tayari unakipata. Chukulia mfano hivi, umeingia kwenye restaurant, umeenda umeagiza chakula, unamwambia mhudumu nataka chips, nataka kuku. Ukishaagiza hivyo, unaenda kukaa, una relax, unatulia mpaka oda yako imekuja. Ukishaweka oda hivyo, hauendi mara zote kwa mhudumu, chakula changu kiko wapi, chakula changu kiko wapi, chakula changu kiko wapi, watakufukuza. Unaenda unakaa una relax na unakuwa unajua kwamba oda yangu inakuja. Inabidi uwe kwenye state ya kujua, haui detach, haushikilii kwamba muda wote hauiwazi muda wote oda yangu inafika saa ngapi, oda yangu inafika saa ngapi. Unaamini kwamba oda yangu iko jikoni inakuja. The same with maisha. Unapopeleka oda yako kwa Mungu, inabidi uwe kwenye state ya inabidi ujue kwamba oda yako inakuja. Ujitenganishe, kwa sababu unapokuwa unakishikilia labda Mungu, labda unataka gari, Mungu nataka gari, Mungu nataka gari, Mungu nataka gari, Mungu nataka gari, muda wote unakuwa kwenye zile hisia za mtu ambaye hana, na tunavutia kwetu kile ambacho tunakiamini kuwa kweli. You get sasa? Tunavutia kwetu kile ambacho tunaamini kuwa kweli. Kwa hiyo kwa ile kuwa muda wote Mungu, mbona haiji, inakuja saa ngapi, unatuma signals kwenye universe kwamba wewe hauna. Unatuma signals kwamba wewe ni scarcity, na kioo hakikuchekei mpaka umekichekea kwanza. Kwa hiyo wewe unaichekea vipi universe? Unamchekea vipi Mungu? Ukituma hisia za upungufu, ukituma hisia kwamba hauna enough, ukituma hisia za wasiwasi, hisia za hofu, hivyo ndivyo inavyokuja. Utachelewa kukipata au hautakipata kabisa. Kwa hiyo inabidi uwe kwenye state of emotions, mtazamo wa kiakili kwamba tayari umeshakipata unachokitaka. Kwa hiyo hicho kitu unachokitaka kitakufata, kwa sababu kioo hakikuchekei mpaka umekichekea. Hisia unazoziemit kwenye ulimwengu ndio hisia zinazokurudia. Kwa hiyo unavokuwa kwenye state of umerelax, unaamini kwamba inakuja, sio muda wote inakuja saa ngapi, inakuja. Ukiwa umerelax, unaambia universe kwamba huyu amerelax, tumtumie vitu vingine zaidi vya yeye kuwa relaxed. Umeelewa? Sheria ya nne, hisia yenye nguvu ndio inayowin. Sasa Kama haujaelewa chochote kwenye hii video mpaka sasa hivi, au ukisahau chochote kwenye hii video, nataka ukumbuke hiki kitu kwamba ninavyosema hisia yenye nguvu ndiyo inayoshinda. Ni hivi, tuseme unataka kuongeza kipato kwenye biashara, tuseme unatengeneza tu milioni 1 kwenye biashara yako kwa mwezi, unataka utengeneze milioni 2 au milioni 3 au milioni 5. Na hii concept inaenda kwa mtu ambaye yuko kwenye hali yoyote ya maisha, kwa hiyo utarelate kwenye situation yako ya maisha, okay? Unataka kutengeneza milioni 5 kwenye biashara yako, utajisikiaje ukiwa umeshatengeneza hiyo milioni 5? Utawaza vitu vya aina gani? Utaongeaje ukiwa unaitengeneza? Utatembeaje? Utavaaje ukiwa tayari upo kwenye maisha unayoyataka? Inaweza kawa usiwe labda muda wote unachekacheka, inaweza kawa tu uko chilled, umerelax, una confidence yako, unajiamini, una furaha yako tu, umetulia. Kwa hiyo lead na hiyo hisia. Watu wanapenda kuita manifestation. Topic zao wanapenda kuita manifestation. Kwa hiyo ili kumanifest, na manifestation ni simply kwamba kuleta vitu kwenye, kudhihirisha vitu kwenye ulimwengu wa kimwili. Tap kwenye hizo hisia utakazozisikia. Kwa hiyo tunachofanya sisi, tunaenda mbele kurudi nyuma. Tunazifeel kwanza hizo hisia za kupata maisha tunayotaka, alafu ndo una take actions, unafanya vitendo, alafu automatically unapokea kile unachotaka kukipokea. Na najua sisi ni binadamu, muda mwingine utadoubt, utasema kweli itatokea, au wasiwasi au utakasirishwa, lakini inabidi umaintain hiyo hisia. Yaani hata kama ukijikuta umeyumba, urudi kwenye hiyo hisia. Kama ni kujiamini, furaha, kuwa tu umetulia, rudi kwenye hiyo hisia. Usianze kujiconvince kwamba hiki kitu hakifanyi kazi au ni uongo. Yaani nianze tu kuhisi alafu kitatokea. Usijiconvince, wewe rudi tu pale. Tap kwenye ile vibration. Tap kwenye hilo vibe, kwa sababu tunavutia kwetu vibration tulionayo, kwa sababu law of vibration inasema hivi, kila kitu kipo kwenye movement, na emotions, hisia ninazoziongelea hapo, emotions ni energy in motion, ni energy inayotembea. Kwa hiyo ukiwa kwenye energy au vibe la tayari umeshamiliki unachokipata, unachokipata nacho kipo kwenye vibe hiyo, tap kinakufuata. Lakini ukiwa kwenye vibe la kwamba wewe hauwezi kupata, utavutia kwako vitu vyote ambavyo vipo kwenye energy hiyo. Na ndio maana tuna watu ambao wamesoma sana lakini ni maskini sana, alafu watu ambao hawajasoma kabisa na ni matajiri, wana mabiashara, wana mafanikio mpaka wanawaza huyu hajasoma, hivi vitu ameviwezaje? Ni kitu kimoja tu, mtazamo wa kiakili na hisia, ndio unaweza kushinda hili game la maisha.